Ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Mashujaa.
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia hongera yangu nimepokea. Sisi ni timu kubwa, sisi ni timu kongwe, sisi tuna wachezaji quality player. Tumesajili wachezaji leo hii wamekuja Yanga kuja kufanya maboresho kidogo. Hatujasajili wachezaji kwa ajili ya kuja kufanya starehe kama wenzetu. Ushindi huu unaonyesha kwamba sisi tumekuwa kiakili, tuna uzoefu wa kutosha na tuna experience ya kutosha na tunataka kitu ndani ya hii Yanga. Leo hii sisi tumeamua kujisajili mashabiki wa Yanga, tumekuja kuisupport timu yetu ndani ya uwanja wa KMC, kuja kuonyesha ubora na ukubwa na utuzima. Yote ya kumalizia, sisi Yanga mabingwa, lakini akili yetu tuna focus kimataifa. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki naomba wajitokeze kwa hali na mali, pia wanaosikia timu yao inacheza. Ushindi wa leo ni salamu tosha kwamba sisi tumeshindikana, sisi tuna uwezo, sisi tuna ubora ambao leo hii hatuwezi kufananishwa na timu yoyote ya ajabu ajabu.
Umeona sajili ambazo zimecheza katika siku ya leo, Damaro, Depu pamoja na Allan Okello, unawazungumziaje kwa jinsi ulivyowatazama?
Ukimzungumzia Damaro unamzungumzia mchezaji kama pale Madrid kuna mchezaji mmoja kwa anaitwa no Madrid Casemiro.
Casemiro.
Casemiro anapiga mpira fulani kama anapiga PlayStation pass afu anaikunjia hivi yani. Ndio unavyomuona Damaro, yani ni mtu fulani ambaye leo hii kama samaki mwenye degedege, yani kushoto anataka, kulia anataka. Kwa hiyo yani hii ni salamu tosha kwamba sisi Yanga tuna wachezaji experience. Sisi Yanga hatutaki kufanya makosa kama ya mwaka jana. Malengo yetu, future zetu kuhakikisha kwamba tunafika katika linki zile za ubora wa ligi yetu ya Tanzania ambayo tu bila Yanga, bila wenzetu ambao kidogo wana matatizo ya moyo. Yani kiukweli tunahakikisha tunafanya kitu ambacho leo hii hata kama una mke wako uligombana naye, lakini ukija kwenye picha ya Yanga, yani picha ya yote ambayo Yanga atacheza, yani zile stress, yale maudhi, basi utarudi nyumbani na kumwambia mke wangu tusameheane, njoo kwenye burudani ambayo itakufanya wewe ujisikie amani na upendo. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Kumekuwa na sitofahamu ambayo miaka 4 ambayo iliyopita ndani tuliteseka sana, tulimbwa mabaya sana, muona, lakini alikuja nabii ambaye namzungumzia ni Engineer Hersi Said, alikuja kufanya maboresho makubwa sana. Kuna wachezaji ambao tuliwaacha, kuna baadhi ya mashabiki ambao sio na mioyo mivumilivu, wakasema tutafika kweli, tutapofika. Akasema mimi nimekuja kuboresha, mimi nimetumwa kuja kuiboresha Yanga. Lakini ukiangalia ndo matunda kama leo hii ukizungumzia Yanga, mpaka mtoto mwenye miaka 5 ukimtuma dukani kama Yanga anacheza, kama mama nichape niue, lakini mimi mpaka Yanga.
Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa inatoa furaha kwa kila lika.
Of course, kwa sababu gani? Malengo yetu sasa hivi kuhakikisha Tanzania zinabaki timu mbili. Ya kwanza timu ya taifa ambayo tunaipambania sisi ni influencer timu ya taifa, na ya pili ni Dar es Salaam Young Africans. Nataka tufanye mabadiliko haya iwe kama Mamelodi au Al Ahly, umeelewa? Kwa nini nazungumza hivyo? Kwamba tunataka tufanye burudani ambayo itakuwa haina mfano. Ndugu zetu upande wa pili wanateseka kwa sababu washazoea kudanganywa wao mashabiki bora, washazoea kudanganywa kwamba wao ni kila kitu. Sasa sisi ujinga ule tulishaukataa, utumwa wetu tulishaukataa. Sisi mpira ni uwanjani, mpira sio maneno, mpira ni vitendo. Pale kwenye pitch tukutane. Na ndio maana leo hii ukiangalia umati zaidi ya watu 200, uwanja ukiangalia uingiza watu zaidi ya 200, lakini zaidi ya watu 2000, sio 200, ni zaidi ya watu 2000. Umeelewa? Watu wamebanana lakini wamekuja kupata burudani. Kama leo yuko na ndugu yangu leo wanamuita huyu nani huyu? GB 64. Nilimwambia bwana zetu, ndugu yangu na mawazo ya jana. Mimi dadi sina kama mimi kama kimilo nitakulipia. Kwa tumekaa naye akamwambia dadi, kiukweli sio mnafiki, mna timu. Ila sisi tuna matatizo. Nikamwambia mimi niko radhi wewe kukulipia kila game kuhakikisha unapata furaha ya moyo na amani. Jibi nimemwacha ndugu yangu kwa sababu mimi bwana naomba niondoke. Lakini kiukweli sisi hatuna mpinzani Tanzania.
Kwa hiyo unamwalika ndani ya Dar es Salaam Young Africa.
Of course, kwa sababu kuja nicheke sana. Sisi Yanga wazee wa burudani, wazee wa kupiga pasi, precision pass, wazee wa kumwaga maua. Ushakula biriani la Kihindi lile. Biriani la Kihindi ndio kama nimepamba pamba, ndio kama Dar es Salaam Young Africans. Yaani yule mchezaji unamtoa anaingia mchezaji mwingine unasema mbona huyu kama yule alitoka, ndio haya mpira huo na mchezaji ambaye anafanana na yule mwingine ambaye ametoka. So unakuwa na mchezaji akitoka unasema da, Nimetoa matatizo, nimeingiza maradhi. Sisi hatuna mambo hayo ndugu zangu, washtuke upande wa pili. Burudani inaitwa na timu mbili ambayo ilikuwa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba, lakini ndugu zetu sasa hivi wanapotea, wanateleza na nasipangalia trust me, nafasi yake ilichukua Azam kwa sababu Azam amewekeza na amechukua wachezaji quality na anataka kufanya ushindani, japokuwa alijitahidi kwenye kombe la Mapinduzi, lakini niongee tu ukweli, sisi mashabiki ambao tunajua mpira, ndugu zetu mnapotea, ndugu zetu shtukeni. Kama ikiwezekana, mimi nawashauri kesho ni juma ngapi? Jumanne. Naomba waandamane kesho, waandamane ikiwezekana. Yule tajiri wao yule, tajiri wa Kihindi yule, mcheza nyimbo za Kihindi yule, tajiri wa Instagram wamtoe, na ikiwezekana yule Mangungu yule mzee asona vizuri, maana muda wote anavaa miwani kama kobe ambaye kakosea njia. Ikiwezekana wafanye mchakato wamtimue. Mimi naongea tu ukweli.
Kwa hiyo nyinyi wananchi mnamisi ule ushindani wa nyinyi na wapinzani wenu wakubwa.
Ile laza hamna. Ushampiga mai wako mara 6. Umeelewa? Mara 7 kanikimbia Zanzibar, tukasema sawa. Sisi tumechoka kujaza vikombe mle, mwisho wa siku mendo atakawa wengi. Sisi nataka siku moja naye kidogo aonyeshe unanili ule utimamu wake. Kwa sababu leo hii imefikia wakati kama jana nimeangalia game yao nimesikitika sana. Wamepata clear nafasi karibia 4. Katika nafasi 4 amepata nafasi moja, na mwisho wa siku ile moja wanakwambia mtoto mmoja sio mtoto, ngome imekuja kuwa pacha pacha, wanatoka wameinamia chini, mama Boko analia kama mtoto mdogo, kama asili inamtoka. Na mimi ndio kwa mtu wa kwanza kumsaidia na ule kulikuwa ubuza. Mimi naongea tu ukweli, ifike stage ile laza tumeimisi, ile laza irudie tena.
Ni kushukuru sana Mawigi wa Yanga.
Asante sana kaka, asante.
Shukrani sana.